Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaendelea kuteua baadhi ya wajumbe wapya wa serikali yake ijayo na anatarajiwa kumchagua Seneta Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje na Michael Waltz kuwa mshauri mkuu wa taifa wa usalama wa taifa hilo la Marekani. Hata hivyo, uwepo wa viongozi hao inadaiwa kwamba ni viongozi ambao wana misimamo mikali na wanateuliwa katika nyadhifa za juu. Kwa hivyo, rais huyo mteule wa Marekani, kutokana na hali yake, lakini kutokana na misimamo yake, amehitaji kuwa na viongozi wenye misimamo mikali kama yeye. Wateule hao wawili kutoka Florida watakuwa watu muhimu katika utekelezaji wa sera za mambo ya nje ya Trump ya Amerika Kwanza, ambapo rais huyo mteule ameahidi kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine na Mashariki ya Kati na kuepuka kuihusisha zaidi Marekani katika mizozo ya kijeshi. Wakati huu Donald Trump hahitaji kujiunganisha katika mizozo hiyo kama ilivyo kwa Joe Biden. Joe Biden ambaye ameendesha vita vingi kwa wakati mmoja vikiwemo vya nchini Ukraine, huu anatoa mchango mkubwa katika vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Trump, tajiri wa miaka 78 kutoka chama cha Republican, ameahidi kipindi chake cha pili madarakani kitaleta mabadiliko makubwa katika serikali ya shirikisho. Trump amemtangaza Tom Homan kuwa mdhibiti mkuu wa mipaka, akimpa jukumu la kutimiza ahadi yake kuu ya sera za ndani, kufukuza wahamiaji wengi wasiokuwa na vibali. Lakini mbunge Elise Stefanik kutoka New York, mtetezi wa Israel, ameteuliwa kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa, huku Lee Zeldin aliyeteuliwa kuwa mkuu wa shirika la kulinda mazingira EPA ili kupunguza kanuni za hali ya hewa na uchafuzi wa hali ya hewa ambao unaonekana kuwa vikwazo kwa wafanyabiashara. Wateuliwa wa juu wakiwemo Elise Stefanik, Lee Zeldin, Marco Rubio kama mawaziri wa mambo ya nje watahitaji kuidhinishwa na Senate. Hata hivyo, Trump ana matumaini makubwa kukwepa uangalizi wa Senate kwa kufanya uteuzi wakati Senate ikiwa katika mapumziko. Amegeuza suala hili kuwa mtihani wa utiifu, akisisitiza siku ya Jumamosi kuwa Republican yeyote anayetaka kuwa kiongozi wa Senate lazima akubaliane na uteuzi wa kipindi cha mapumziko. Trump anajulikana kwa kudai utiifu kamili katika wasaidizi na wateule wake serikalini, ambapo wote walioteuliwa wakiwa wale waliomtetea na kuunga mkono madai yake yasiyo na msingi kuhusu udanganyifu wa uchaguzi baada ya kushindwa kwake mwaka 2020 na Bwana Joe Biden. Uteuzi wa Marco Rubio utahitimisha mabadiliko ya ajabu katika uhusiano kati ya watu hao wawili ambao hapo awali walikuwa na uhasama wakati wa kugombea uteuzi wa urais wa chama cha Republican mwaka 2016. Rubio ambaye ana asili ya Cuba alianza kujulikana katika sera za kigeni kama mpinzani mkali wa serikali ya Cuba na washirika wake wa mrengo wa kushoto huko Amerika ya Kusini, hususan Venezuela. Kwa sasa Rubio ni mmoja wa maseneta wanaoikosoa vikali China, akijaribu kuzuia kampuni za China kufanya biashara nchini Marekani na kuongoza juhudi za bunge kuiadhibu China kuhusu haki za binadamu, hususan kwa namna inavyowatendea jamii ya wachache wa kabila la Uighur. Tom Homan anayetarajiwa kuwa mkuu wa masuala ya uhamiaji na mipaka aliwahi kuwa mkurugenzi wa muda wa idara ya uhamiaji wa forodha ICE chini ya Trump mwaka 2018 katika awamu ya kwanza ya utawala wa Donald Trump. Trump amesema Homan ndiye bora zaidi katika kudhibiti mipaka ya Marekani na atakuwa na jukumu la kuratibu operesheni kubwa za kuwafukuza wahamiaji wasiokuwa na vibali katika historia ya Marekani. Homan ni mtetezi wa muda mrefu wa ajenda ya Trump ya kurejesha ukuu wa taifa la Marekani maarufu kama Make America Great Again ama MAGA. Trump amemteua Susie Wiles kuwa mkuu wa wafanyakazi wa ikulu ya White House, nafasi isiyohitaji kuthibitishwa na Senate. Wa Republican wanatarajiwa kuwa na wingi mkubwa katika Senate na huenda wakapata wingi katika baraza la wawakilishi, jambo ambalo litampa Donald Trump uhuru wa kutekeleza ajenda yake. Trump amemteua Lee Zeldin kuwa mkuu wa idara ya mazingira, akimpa jukumu la kufanya maamuzi ya haraka ya kufuta kanuni ambazo Trump anaamini zinazuia biashara. Mtazamaji, bado Donald Trump anaandaa safu ya wale atakaoshirikiana nao katika awamu ya urais wake, na anahitaji kuwa na watu wenye msimamo mkali katika nyadhifa za juu ambao anaamini wataendana na kasi yake na anaamini wataweza kupambana kwa ajili ya Marekani. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ufahamu mengi ya ulimwengu.